Ndugu zangu, kwenye sekta ya kilimo, wote mnafahamu mwaka huu serikali imeandika historia. Serikali yetu ya awamu ya sita imeandika historia kwa kuongeza kiwango cha bajeti ya kilimo kutoka kwenye fedha za ndani ambacho hakijawahi kutokea kwenye nchi yetu. Tumeongeza bajeti ya kilimo kutoka shilingi bilioni 294 hadi shilingi bilioni 954, zaidi ya mara tatu ya bajeti iliyopita. Lakini hatukufanya hivi kwa ajili ya kuongeza tu mapesa. Tumefanya hivi kwa sababu tunatambua Watanzania wengi wanategemea sekta ya kilimo. Tunataka fedha hizi ziende zikabadilishe maisha ya wakulima, zikaongeze uzalishaji kwenye nchi yetu, ili wakulima wetu au Watanzania kwa sehemu kubwa waweze kunufaika. Tunazielekeza fedha hizi kwenye sekta ya umwagiliaji, tunapeleka shilingi bilioni 400. Tumegundua kwamba kuna changamoto kidogo kwenye matumizi ya mbegu, tunaelekeza shilingi bilioni 83 kwenye mbegu. Watanzania walime kilimo kwa kutumia mbegu bora. Tunaelekeza kwenye ujenzi wa maghala. Tunatambua kwamba upotevu wa mazao kwa asilimia 30 unatokea baada ya mazao kuvunwa. Tunakwenda kujenga maghala, tumepeleka shilingi bilioni 70. Lakini tumeanzisha kilimo cha mashamba makubwa kinaitwa block farm. Tunataka vijana wetu waende wakalime mashamba makubwa, tumepeleka shilingi bilioni 10 na kazi hii inaendelea kwenye maeneo mbalimbali. Vijana wanaendelea kunufaika na mpango huu wa serikali. Na nitoe wito kwa vijana, badala ya kubaki mijini tunalalamika hakuna ajira, fursa hii ya bilioni 954 imepelekwa vijijini kwenye maeneo ya kilimo. Twendeni tukachangamkie fursa, tulime. Na serikali imeahidi kwamba wakulima mkilima mazao yenu hakuna atakayewapangia, atakayewadhibiti mahali pa kuuza. Mtakuwa tayari kuuza mahali popote, na serikali wakati wowote italinda maslahi ya mkulima. Kwa hivyo tunapeleka fedha, tunaendelea kutafuta masoko. Hivi tunavyozungumza juhudi mbalimbali zinaendelea kuangalia sehemu gani tunaweza kupeleka bidhaa zetu. Tumeanzisha maghala kwenye maeneo ya nchi jirani ambako mara nyingi wamekuwa wakitumia vyakula kutoka Tanzania, Kongo, Kenya kule Mombasa, Nairobi pale, Sudan Kusini, na tunaendelea kushiriki kwenye maonesho mbalimbali duniani kutangaza fursa za mazao ambayo yanapatikana Tanzania ili wawekezaji mbalimbali waje na waweze kununua mazao kwenye nchi yetu na wakulima wetu waweze kupata biashara. Lakini pamoja na hayo yote, tunakwenda kuanza kutoa ruzuku. Tunakwenda kuanza kutoa ruzuku ya mazao ya mbolea. Sasa hili ni jambo kubwa kidogo. Serikali kwenye eneo hili tumetenga fedha za kutosha, shilingi bilioni 150, kiwango kikubwa kupata kutokea. Tunataka twende tukawasaidie wakulima kupunguza gharama za mbolea. Bei za mbolea wote mmeshuhudia msimu uliopita zilipanda, yako baadhi ya maeneo zimeuzwa mpaka zaidi ya shilingi 140,000. Safari hii mbolea zote ambazo ziliuzwa zinauzwa kwa zaidi ya shilingi 140,000, wakulima watazipata kwa shilingi 70,000, nusu ya bei. Tunataka wakulima wapate bei ya nusu ya ile ambayo waliitumia msimu uliopita waweze kulima vizuri. Na tumeweka utaratibu mzuri, tutaweka udhibiti mzuri, wakulima tunawasajili, watakaosajiliwa watakwenda kule, na wale ambao hawajasajiliwa watakwenda kwenye vituo ambavyo vitakuwa vinatoa mbegu hizi, mbolea hizi za ruzuku, watasajiliwa na kupatiwa mbolea. Hatutaki mkulima yeyote akwame, na bei hizi zitakuwa ni moja nchi nzima. Tunataka mkulima wa Tanzania anunue mbolea kwa bei kama ambavyo ananunua soda. Huwezi kukuta soda Dar es Salaam unauza shilingi 500, halafu ukija Tabora bei tofauti, ukienda Mwanza bei tofauti, bei zitakuwa sawa. Tumeweka ruzuku na tunaweka utaratibu mzuri ambao wakulima wataweza kupata mbolea hizi kwa bei nafuu. Na kwa sababu hili ni eneo linalowagusa watu wengi wakiwemo ndugu zangu wa Tabora, labda niseme DAP, mbolea ya DAP ama DAP ambayo imekuwa ikiuzwa kati ya shilingi 130,000 mpaka 140,000, baada ya ruzuku mbolea hii itauzwa kwa shilingi 70,000. Mbolea ya urea, mbolea ya kukuzia, DAP ni ya kupandia ya kukuzia, ilikuwa inauzwa kati ya 120,000 mpaka 150,000, wakulima wataipata kwa 70,000. Ken 110,000 mpaka 120,000, wakulima wataipata kwa 60,000. SCA ilikuwa inauzwa kati ya shilingi 90,000 mpaka 100,000, wakulima watapata kwa 50,000. NPK ilikuwa inauzwa 120,000, tunataka wakulima wetu wapate kwa shilingi 70,000. Sasa matangazo ya mawakala kuanzia kesho Jumatatu yataanza kutolewa katika maeneo mbalimbali. Wakulima wafuatilie matangazo haya waweze kwenda kuona kujisajili na kujiandaa kupokea mbolea hizi za ruzuku. Na tutahakikisha kila mkulima atapewa nyaraka kama kadi hivi, na itakuwa na QR code, na zile mbolea zitakazotolewa zote wahakikishe zina nembo, zitakuwa na nembo ya ruzuku.
Ili tuweze kudhibiti sasa vile vitendo vya watu ambao wamekuwa wakitumia nia hii ya serikali ya kutoa ruzuku kujinufaisha wao wenyewe. Tunafanya mambo haya, tunaweka kwenye mfumo kuweka udhibiti. Na nipende kutoa tahadhari kwa watu wote, hasa mawakala ambao wanadhani wanaweza wakafanya hujuma kwenye mfumo huu. Serikali imetengeneza mfumo madhubuti kweli kweli, na atakayekamatwa ana hujumu, hatutakuwa na mswalia mtume. Tunataka mbolea hizi ziwafikie wakulima. Tunataka mbolea hizi ziende zikabadilishe kilimo cha wakulima, ziende zikawape manufaa wakulima. Hatutakubali kuruhusu ujanja ujanja kwenye mbolea za ruzuku. Na kwenye eneo hili Mheshimiwa Rais amesema hatazungumza, hata mungunya maneno, ni hatua. Kwa hivyo niwaombe ndugu zangu wale ambao wanadhani ikishafika kipindi kama hiki basi wamelikuta shamba la bibi. Safari hii hakuna shamba la bibi, kuna shamba la babu mkali. Ukitafuna hela za pembejeo za ruzuku unalo. Vijana wa mjini wanasema unalo. Na ukiwa nalo sheria zipo, utachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Lakini na ndugu zangu wakulima, baadhi yetu tumekuwa tukishirikiana na hao wahalifu. Tunashirikiana nao kuhujumu zoezi hili. Tuache. Tukifanya hivi hata nia njema ya serikali itarudi nyuma. Tutakaopata hasara ni sisi wakulima. Sasa ndugu zangu, naona nimezungumza mengi na muda unakwenda.